Na mjadala kuhusu ngome za kisiasa, yaani zoning, unaendelea kuzua mvutano wa kisiasa kati ya ODM na UDA, ingawa sasa baadhi ya wazee wa jamii ya Luo wanatoa wito wa utulivu na umoja miongoni mwa viongozi wa eneo hilo. Brian Odhiambo anaarifu.
Akizungumza nyumbani kwake Karachuonyo, kaunti ya Homa Bay, Mzee Nyandiko Ongadi anawataka viongozi kutoka pande zote mbili za chama cha UDA na ODM kudumisha amani na kuruhusu ushindani wa wazi, akisema kuwa wote ni sehemu ya mpangilio mpana wa kisiasa.
Sasa hao unakuwa kitu kimoja. Mimi naona kelele ya nini? Kama siku ya uchaguzi, kama mtu na ya UDA naingia sawa, kwa maana hao iko kwa maungano moja. Kama mtu ya ODM naingia sawa. Sasa hao ni kitu kimoja. Mjaluo ni mtu ya amani kutoka zamani.
Kauli zake zinajiri wakati ambapo mgawanyiko unaongezeka kuhusu ngome ya kisiasa, yaani zoning, mkakati ambao baadhi ya viongozi wanasema unapunguza uhuru wa kidemokrasia wa kuchagua viongozi. Akizungumza na wakazi wa Kabondo Kasipul, mbunge wa zamani wa eneo hilo Silvanus Osele amepinga jambo hilo akisema kuwa linawanufaisha viongozi ambao hawasikii maoni ya wananchi mashinani.
They must have as many leaders as possible aspiring for every seat so that their supporters can go to the polling station and vote, and as a result also vote for William Samoei Ruto. So whoever is saying is supporting Ruto and at the same time is supporting zoning is an hypocrite.
Msimamo huo uliungwa mkono pia na mgombea urais wa chama cha UGM David Maraga wakati wa ziara yake ya juzi katika kaunti ya Homa Bay.
We stop to think nationally and even on very crucial things that we should think nationally, and as a result we want to do like the zoning. ODM, I mean UGM does not want to be zoned.
Hata hivyo, mbunge wa Rangwe Lilian Gogo alisisitiza kuwa eneo hili linaendelea kuwa ngome ya ODM, akionya dhidi ya kuingiliwa na vyama vingine vya kisiasa.
Hakuna mtu tunaogopa. There is nobody we fear in this world. We only fear God. So zoning, I want to concur with my party chair, the party leadership and my party leader, Dr. Oburu.
Brian Odhiambo, TV47 kutoka kaunti ya Homa Bay.